Been able to appreciate the entire force, be able to visit the
Helicopter had left Nairobi this morning to visit troops deployed in the North Rift under the Operation Maliza Uhalifu and to also inspect the ongoing school renovation works.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1962, mwaka mmoja tu kabla ya taifa la Kenya kujinyakulia uhuru, Jenerali Francis Omondi Ogolla alizaliwa Siaya. Alijiunga na shule ya msingi ya Nduru hadi darasa la sita na baadaye kujiunga na shule ya msingi ya Lala. Baadaye alijiunga na chuo cha ufundi cha Kisumu kabla ya kujiunga na shule ya wavulana ya Amukura alipoukalia mtihani wake wa A-level. Baadaye alianza kazi katika kampuni ya Price Water Company.
As you are about to finish your mission, do not let your guard down. You remain vigilant until you are out of the mission area. As you are about to finish your mission, do not let your guard down. You remain vigilant until you are out of the mission area.
Ogolla ambaye ni msomi katika tasnia anuai alikuwa na stashahada katika masuala ya kimataifa, shahada katika masuala ya amani. Amekuwa na shahada ya uzamili au PhD katika siasa ya kisayansi ama political science aliyosomea katika chuo kikuu cha Nairobi. Ogolla pia alikuwa na shahada ya sayansi ya wanajeshi aliyosomea katika chuo kikuu cha Egerton. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 1984, Francis Ogolla alijiunga na jeshi la nchi kavu na kuwekwa kuwa luteni wa daraja la pili katika kikosi hicho cha wanajeshi. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 1988, Ogolla alifuzu kutoka kikosi hicho kama kadeti. Mwaka mmoja baadaye, mnamo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 1985, Jenerali Ogolla alijiunga na kikosi cha wanajeshi hewa kule Marekani kuendeleza masomo yake kuwa kama rubani wa ndege ya vita. Mnamo mwaka 2018, Francis Ogolla alifanyika kamanda wa kikosi cha wanajeshi hewa na miaka mitatu baadaye mwaka 2021 kuwa naibu mkuu wa jeshi la humu nchini.
So in the last 100 days, I've been able to elaborate on my vision, which I've crystallized with a phrase of one force, one mission, to be able to bring everybody together to understand what our role is and focused on the one mission we have of defending the sovereignty of the Republic of Kenya.
Baada ya kushikilia nyadhifa hiyo kutokana na kustaafu kwa CDF Robert Kibochi, nafasi yake ilimezewa mate na wengi, na kulingana na sheria za Tonje zinazopeana mwelekeo ya urithi wa nafasi hizo kwa wakuu wa wanajeshi, CDF Francis Ogolla alichukua mahali pake jenerali mstaafu Robert Kibochi, kwani sheria ya Tonje ya wanajeshi inapeana mzunguko wa jamii ya wanajeshi kwamba iwapo mkuu wa majeshi ametoka katika familia ya jeshi hewa, basi naibu wake anastahili kutoka katika jamii tofauti ya wanajeshi. Tangia kubadilishwa kwa katiba ya humu nchini ya mwaka 2010, dhahiri shahiri jamii ya wanajeshi wanamaji wameongoza kwa kupitia kwa jenerali mstaafu Mathethe, jamii ya jeshi ya nchi kavu ikiongoza kupitia kwa jenerali mstaafu Robert Kibochi, na hivyo jeshi la wanahewa ambalo limekuwa mamlakani kupitia kwa mwenda zake Francis Ogolla, ambapo msaidizi wake anatoka katika kikosi cha jeshi la wanamaji. Kwa hivyo kulingana na sheria ya wanajeshi ya Tonje, naibu yake Ogolla ndiye atakayepatwa mahali pake Francis Ogolla. Francis Ogolla aliteuliwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka wa 2023 Rais William Ruto baada ya mtangulizi wake Robert Kibochi kustaafu. Licha ya Rais Ruto kumtuhumu jenerali huyo kwa kile alisema aliingilia matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022 kule Bomas of Kenya, ambapo Ogolla na wenzake walikisiwa kushinikiza mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kutangaza matokeo vingine.
Ogolla is among the people who went to Bomas to try and overturn my victory. Do you know that? But because when I looked at his CV, he was the best person to be general. I called him and I sat him down.
Told him, my friend, you went to Bomas to try and overturn my victory. But because you are the best person to be general, I'm going to give you the job. That is how it works with me. That's why I told you, if a person has the qualification, if he is the best for the job, I will give him the job.
CDF Francis Ogolla Omondi na wenzake 10 walihusika kwenye ajali ya ndege ya helikopta ya jeshi la ulinzi hapo jana tarehe 18 maeneo Sindar mpakani mwa Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi na kusababisha vifo vya wanajeshi hao wawili wakinusurika na majeraha mabaya. Miongoni mwa waliofariki katika ajali hiyo ya jana ni CDF Francis Ogolla Omondi, Brigadier Swale Said, Colonel Daniel Kitan, Luteni David Sawe, Major George Benson Magondu, Captain Sora Mohamed, Captain Hilary Litali, Senior Sergeant John Kinyua Mureithi, Sergeant Clifford Omondi na Sergeant Rose Nyawira.
In the following schools: Chesitet Primary School, Cheptulel High School, Cheboton Primary School, Ksa Primary School, and Sablimoi Primary School. As part of his working tour, the CDF had been briefed on the security situation by a multi-agency team stationed at Chesitet in Baringo County, after which he proceeded to the Kainuk Forward Operating Base in the Turkana County, where he addressed troops, commending them for their resilience and operational success. The Chief of Defense Forces and his entourage departed from Kainuk to Chesegon in West Pokot County, where he launched the rehabilitation of Cheptulel Boys High School. He then departed Chesegon for the Recruits Training School in Uasin Gishu County, where he was scheduled to inspect construction facilities at the institution. Unfortunately, the aircraft crashed shortly after takeoff. This is a very sad moment, a moment of great sadness for me as the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces. It is a tragic moment for the Kenya Defence Forces fraternity, and it is a most unfortunate day for the nation at large.
Visa vya ajali za ndege sasa zinaendelea kuacha wengi na maswali sihaba, kwani kwa kipindi cha mwaka mmoja zaidi ya matukio ya ajali za ndege imeweza kuripotia humu nchini. Mnamo Julai mwaka jana, mwaka 2023, Waziri Aden Duale na maafisa wengine serikalini walihusika katika ajali ya ndege maeneo ya Baringo. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huo, wanajeshi watatu walipata ajali ya ndege katika maeneo ya Kajiado Magharibi. Wiki moja baadaye mwezi huo wa 11 kulishuhudiwa ajali vilevile katika uwanja wa Wajir. CDF Francis Ogolla mabaki yake yatasafirishwa nyumbani kwao katika kaunti ya Siaya mnamo Jumamosi hii na kuzikwa siku ya Jumapili ya tarehe 21 mwezi huu wa 4 juma hili, kutokana na masharti aliyoyaacha mwenda zake kabla ya kufariki. Mola ndiye hupeana na Mola ndiye huchukua. Tunazitakia familia za wenda zao afueni wakati huu ambao wanapitia majonzi. Imekuwa msimulizi wako James Boaz Eshitemi.